Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimependa tu niongee maneno madogo kuhusu huyu, ninamwangalia kama vile dadangu. Kipindi natoka Kongo 2014 nilikuwa mgonjwa sana, mgonjwa wa kutisha, lakini nikapata maono makubwa, nikaenda kuikaa kwenye hii familia muda wa mwaka mzima. Mama yake alikuwa anashurutisha dada yake na huyu anitilie maji ya kukoga. Mama ambaye sijawahi kumuona katika maisha yangu. Alikuwa mama ambaye alikuwa na moyo wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kufa kwa huyu mama ni Mungu tu, tuseme Mungu yeye ndo alipenda, lakini alikuwa mama, sijui niseme nini jamani. Mama zangu, moyo wa ukarimu kama ule sijui ni nani. Sikia moyo wangu jamani, moyo wangu unafadhaika sana. Kufa kwa huyu mama, moyo wangu nilijisikia umepoteza hata furaha. Lakini tuendelee kumwomba Mungu ili siku fulani mkawe naye huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Yesu, damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana-kondoo, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani si damu ya nyama.
Mungu awalinde magharibi yetu msaada sote tuingie.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani.
Tena.
Ujana wangu mimi si kitu mbele za Bwana, kwa hiyo najitoa kumwimbia Mungu wangu. Ujana wangu si kitu mbele za Bwana, kwa hiyo najitoa kumwimbia Mungu wangu. Ujana wangu si kitu mbele za Bwana, kwa hiyo najitoa kumwimbia Mungu wangu. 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 Kumwimbia Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.